DA. Tharaka Nithi ni one term, si one term. Harambee! Wewe Ruto, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe mwizi, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe adui wa Mlima Kenya. Kasongo enda siende, Kasongo enda siende. Wangapi wanasema Kasongo ende, Kasongo ende? Watu ya Chuka, watu wa Tharaka Nithi, watu wanadanganya huko Nairobi, ati Tharaka Nithi ni watu ya Kasongo, ati ni watu ya two term, ati ni watu ya UDA. Ni uongo, si uongo? Mimi nasema hapa Tharaka Nithi, SHA inafanya kazi, watoto wanasoma, iko biashara, iko chochote. Mko na sababu yote ya kufuata Kasongo? Ati kwa sababu Soprano wako huko? Huyu Soprano kuna kitu amesaidia nyinyi naye? Harambee! Harambee! Niseme nikiwa hapa Tharaka Nithi, tukianza safari ya siku 3 hapa mlimani, tunataka kumwambia Kasongo, ulitaka kugawanya sisi Mount Kenya East and West ndio utukalie ututawale. Nataka nikwambie Kasongo, wewe uelewe mlima, watu ya Wakikuyu, watu ya Embu, watu ya Mbeere, watu ya Chuka, watu ya Nithi, watu ya Tharaka, watu ya Imenti, watu ya Igembe, watu ya Tigania, sisi ni kitu kimoja na hatuwezi wachana. Harambee! Unajua huyu Kasongo anataka kuleta ile maneno kando, Matiba akasimama kando. Kasongo ametumia Soprano na huyu Roko ati agawe Mount Kenya East. Nithi. Kasongo, tunakutangazia bidii hata tumecha and West, tumetafuta marafiki wetu ya Ukambani, Mount Kenya South. Sasa mlima iko imara na mlima iko kubwa. Na mimi nikwambie Kasongo, hii mlima tutapiga kura yetu kikapu moja, na hii kura ya mlima ndio itapeleka wewe nyumbani. Aende nyumbani asiende? Aende nyumbani asiende? So mimi nataka kuambia my younger brother Soprano, please don't be used by William Ruto to divide our community. Our strength is our unity as a people. Sisi tumeumia watu ya mlima Kenya, but tutatoboa because tutakaa tukiwa kitu kimoja. So wewe kijana Soprano, please don't be used by Ruto to divide our people. Our people are one na hatuwezi kubali kugawanyika. Harambee! Tushikane na kazi, tusishikane? Tushikane na Kalonzo Musyoka. Wangapi wanasema tushikane na Kalonzo Musyoka? Harambee! Harambee! Tuko salama. Wewe wachana na hiyo, watoto wametumwa na Soprano. Hii Soprano ni mtu bure. Unatuma vijana tu wakuja waharibu mkutano nyumbani. Harambee! Harambee! Muko sawa sawa watu wetu? Muko salama? Usijali na hiyo vijana wadogo. Mimi nataka sasa nimkaribishe our cousin Dr. Stephen Kalonzo wa Musyoka.
Asanteni. Chuka hoye! Chuka hoye! Unajua hii safari ina umuhimu mkubwa sana. Na lazima Kasongo anatetemeka kwa sababu Kenya yote imeenda one term. Imeenda kila mahali, watu wanataka tusimame wasema one term. Wale watu wa one term. Nikisema harambee, harambee, naweka kidole ndio Kasongo ajue mambo yake yamekwisha, ama sivyo?
Kwa hivyo tukiwa hapa nyumbani Chuka, Chuka ni nyumbani. Kutoka hapa tu unapita kadhaa na unaenda Marimanti, unaenda Isiolo, si namna hiyo? Mimi pia huko tuna wana Wiper, si ndio? Kwa wana Wiper wengi. Nikisema Wiper wa Kenya, Wiper, Wiper, wangapi wako yao? Na naona vijana ndio hawa, naona vijana wako tayari kabisa. Vijana mko tayari? Mko tayari vijana? Nyinyi ndio ambayo Ruto ameharibu nafasi za nyinyi kupata ajira. Vuvuzela, vuvuzela, ngoja kidogo. Vuvuzela ngoja kidogo. Kuna umuhimu hapa. Comrade power. Comrade power. Hey, mko tayari kabisa sio? Chuo hata masomo ya elimu hapa Chuka University and other universities ameharibu elimu pia ya chuo kikuu, na kwa hivyo tutaregesha urgently Higher Education Loans Board, ndio kila mtoto atoke primary hata nursery iwe ni free, vile Kibaki na sisi tulianzisha. Si mnakumbuka ilikuwa makamu wa Kibaki? Tuliletea nyinyi free primary education. Sasa tukishikana tung'oe Ruto mamlakani, serikali ambayo tunaiunda itaregesha free primary, free secondary and a very open and well educated university education. Hatutaki vijana wetu wa chuo kikuu wanajipikia chakula, wana mambo yao, na vijana tunaambiana kwa vyuo yesterday dialogue na tukakubaliana, vijana msiambue nyinyi ni viongozi wa kesho, nyinyi ni viongozi wa sasa, na sio kama sasa, ni sasa hivi. Harambee! Tumemalizana na mambo ya Ruto na goons. Tulienda kumwambia Inspector General, hatutaki vijana wetu waje waumizwe ama waumize vijana wenzao. Polisi, tuliambia polisi mali akaingia Mashako aende kwa mkutano wake kwa nguvu. Wataita na Wataveta wamekataa mambo ya Ruto. Kwa hivyo wewe ndugu yetu Kindiki, usijaribu, because we know you, usijaribu kutumiwa vibaya. Tulipokuwa kwa mazishi pale Marimanti ya mzee Njagi wa Kiondo, I remember telling Kindiki, nikamwambia don't be used, usikubali kutumiwa. Kwa hivyo bado lazima sisi tuwe kitu kimoja, ndio vijana wasiumie. Comrade power, Comrade power, Wiper, komboa Kenya, Wiper, Wiper, harambee! Hebu tuone tena Kindiki na Ruto wajue huko Chuka ni one term, one term, one term. Na msitishe na mtu yeyote. Tukielekea Meru, mimi nilisoma Meru School, mimi naelewa hii terrain yote. Vile hata primary education ameharibu Ruto. Nimepata ripoti asubuhi kwamba watoto wengine wameanza kuanguka chini kwa sababu hakuna chakula kwa shule, wazazi hawana namna. Kwa hivyo tutaregesha secondary and free kwa primary school. Watoto lazima wapatiwe chakula ndio angalau wapate nguvu ya kuendelea na masomo. Tunajua elimu ameharibu. Hapa tumeona majani chai. Nyinyi ni wakulimaji, ni wakulima kabisa, watu wa Chuka, si ni kweli? Hata ameharibu bei ya majani chai kwa kuingilia maswali ya ndani ya nchi jirani ya Sudan ambao wanakunwa wanatumia majani ambayo tunaikuza huku Kenya. Kwa hivyo tuna kazi nyingi ya kufanya, lakini vijana nyinyi mko tayari? Mko tayari? Wako hapo tayari kuchukua ID? Si Ruto alisema mtapigwa risasi kwa miguu. Mnakumbuka? Kiongozi gani duniani anaweza kuamrisha watoto wake wapigwe risasi kwa miguu? Na sisi tumeamua, sisi tutampigia Ruto one term, risasi moja kwa ndebe, aende nyumbani. Wangapi wanasema hivyo?
Wangapi mko tayari kuchukua IDs na kuchukua kura kuanzia tarehe 29 mwaka huu, sorry, 29 March, kutakuwa na mass voter registration. Nyinyi kila mtu yule mwenye ID aende achukue kura. Tunajua vijana Gen Z waje achukua kura moja ya kumpeleka huyu jamaa nyumbani. Nataka mwisho niwajulisheni kwamba sisi tuko tayari kupambana na huyu jamaa. Kenya nzima imekataa Ruto, si ndio? Na zinamwambia ndugu yetu Kindiki, ukiona kimeumana wachana naye, si namna hiyo? Na usitumiwe tena kujaribu kuumiza vijana. Niko na viongozi wa chama cha Wiper, mnataka niwaonyeshe? Mnataka kuwaona? Mmoja ako hapa hapa, senator wa Kitui na ndiye minority leader kwa Senate. Haya, anaitwa Senator Wambua. Tuko na mjumbe wa Kitui Central, a very serious economist, Dr. Makali Mulu. Tuko na mjumbe wa Embakasi anajulikana kama Mheshimiwa Mwalika, is also an economist. Hii ndio vita ambayo tuko nayo kwa bunge kuhakikisha hata wengine wakitekwa nyara na Kasongo, bado kuna wale ambao wako tayari kufanya kazi. Tuko na Muriuki Ndwiga, is a deputy organizing secretary, natoka hapa Embu. Tuna Young Wiper Patriots, tuna Mheshimiwa Kitute kutoka huko Ukambani, tuna Dr. Mbu is a pharmacist MCA. Hebu angalieni vijana, huyu anaitwa Dr. Mbuno huko Kitui, a university graduate, amesomea pharmacy na anaenda anasimama MCA. Kwa hivyo lazima mchukue nafasi vijana, chukueni hiyo nafasi na tutakuwa pamoja nanyi. Tuko na mheshimiwa MCA anaitwa Catherine na mwingine Anastasia. Na kwa hivyo Honorable Joy MCA, who is that one? John Marete, Wiper Senator. Wapi John Marete? Huyu hapa. Ehe. Huyu ni candidate wa Wiper kwa Senate ya Tharaka Nithi. Wangapi watajiunga na sisi ndio tung'oe hata watu tuhakikishe wengine wakienda DCP, wengine wanaenda Wiper. Asante sana Bwana Marete Senator. Thank you.
Asante sana.
Very.